Zaidi kwa maana ya kujikita kwenye teknolojia. Tunafunga mifumo ya CCTV camera and data management system ambayo upimaji au shughuli zote za mizani zitakazofanyika zitafanyika kwa wazi. Regional manager mkoa husika atapata uwezo wa kuona kile kinachofanyika kwenye kituo chake cha mzani. TANROADS makao makuu wataona kile kinachofanyika kwenye kituo cha mzani. Road Fund Board watakuwa na access ya kuona kile kinachofanyika kwenye mzani, na sisi wizara. Na pale tunapobaini kwamba kuna uvunjifu wa sheria au viashiria vya rushwa, hatutasita kuchukua hatua kali sana dhidi ya watu ambao watahusika.
Huyu ni mkurugenzi wa usalama na mazingira, Wizara ya Ujenzi, Mhandisi Kashinde Musa, ameonya vikali watumishi wanaosimamia mizani ya kupima uzito wa magari barabarani kutojihusisha na vitendo vya rushwa, akiahidi kutosita kuchukua hatua kali za kisheria kwa atakayebainika kushiriki vitendo vya rushwa. Inabainishwa udhibiti wa uzito wa magari katika barabara ni utaratibu unaoendelea kutekelezwa nchini kwa mujibu wa sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya udhibiti wa uzito wa magari ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018. Rai hiyo imetolewa jijini Mwanza katika mafunzo ya wafanyakazi wa mizani kanda ya Ziwa yaliyolenga udhibiti wa uzito wa magari katika barabara kuu na za mikoa. Katika mafunzo haya, wizara imejipambanua kuchukizwa na vitendo vya rushwa.
Kabla sijafungua mafunzo haya rasmi, naomba niongezee machache. La kwanza, kama wasimamizi wa mizani kwa maana TANROADS makao makuu, lakini na mikoani, kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo tunapaswa tuyatilie mkazo. La kwanza, kuendelea kutoa elimu kwa wasafirishaji waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi ambao wanatumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Nyinyi ndio wenye fursa ya kukutana na wasafirishaji kwenye ground, kwenye mizani kule, na hivi mnavyojengewa uwezo huu mnaojengewa huu mkautumie kwenda kuwaelimisha wasafirishaji kule, tukiwa na lengo la kupunguza malalamiko kutoka kwa wasafirishaji, tukiwa na lengo ya kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika vituo vya mizani. Mwaelimishe kule nini mantiki ya kuwa na unafuu wa 5% katika ubebaji wa mizigo, 5%, ya kwamba 5% sio kwa ajili ya kubeba mzigo, ile imeachwa kwa ajili ya kutatua changamoto ambayo itatokea wakati mzigo umehama kutoka kundi moja la Excel kwenda kundi lingine la Excel. Tunafahamu wasafirishaji wengi wanaitumia hii 5%. Sasa nyinyi ndio mko kwenye field kule, wapeni elimu waelewe, muelimishe nini mantiki ya kuwa na kibali cha abnormal, tukiwa na maana ya kudhibiti usalama wa usafirishaji wa mizigo kutoka point A mpaka point B. Kwa nini tunakuwa na kile kibali? Kinaombwaje kile kibali? Kinapatikana kwenye website ipi? Ni nyinyi ndio mnatakiwa kuwa na hii knowledge ili muisambaze kwa wale wasafirishaji, tupunguze ugumu wa wadau wetu, wa wateja wetu kupata hii huduma yetu. Na kwa nini tunakuwa na kibali cha abnormal? Lengo letu ni nini? Na ni vipimo vipi in terms of width, in terms of length, in terms of height vinavyopaswa kwamba msafirishaji akishavuka hivyo vipimo lazima awe na hiki kibali. Ni nyinyi mnapaswa mkatoe hiyo elimu kule. Hilo la kwanza. La pili, tuelewe rushwa ni adui wa haki. Unapopokea shilingi 100,000, unapopokea shilingi 500,000, ujue unaruhusu kwenda kufanya uharibifu wa barabara ambayo inajengwa kwa takriban 1 to 1.2 bilioni per running kilometer. Uone madhara yake. Lazima uwe na uchungu na hii nchi. Sasa nyinyi mmepewa hii dhamana, epukeni vitendo vya rushwa. Naamini wenzetu wa TAKUKURU wako hapa, watawajengea uwezo wa masuala ya rushwa na kuepuka vitendo vya rushwa. Epukeni vitendo vya rushwa.
Swala la tatu, TANROADS makao makuu
Hata hivyo, Tanzania imeishi katika mipango ya kuboresha mizani iliyopo kwa kufungwa mifumo ya kisasa ili kupunguza msongamano wa magari ya mizigo kufuatia ongezeko linalochochewa na ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam.
vya rushwa. Kwa hiyo ninaamini kupitia mafunzo haya ambayo tumeanza nayo kwa kanda hii ya Ziwa na kanda nyingine zote tutakapoendelea, watu wengi elimu itawafikia. Na tumeenda mbali zaidi katika vituo vya mizani, tumeweka namba za simu za mameneja wa TANROADS kila mkoa, tumeweka namba za simu za TAKUKURU. Msafirishaji yoyote anapofika akaomba rushwa, apige namba ya simu ambayo iko kwenye kituo cha mizani, na zitapokelewa kwa wakati na kuweza kutatua hiyo changamoto. Ndugu waandishi wa habari, kama unavyojua kwamba kama endapo tutaiendekeza hii rushwa, tuamini kabisa kwamba tunaenda kudidimiza sekta yetu ya miundombinu ya barabara. Sasa sisi ni rai yangu kwamba kwa wasafirishaji wote waepuke na vitendo vya rushwa, ni rai yangu kwa wasimamizi wa mizani waepuke vitendo vya rushwa. Lakini sasa hivi tunaenda mbali zaidi kwa maana kujikita kwenye teknolojia. Tunafunga mifumo ya CCTV camera and data management system ambayo upimaji au shughuli zote za mizani zitakazofanyika zitafanyika kwa wazi. Regional manager mkoa husika atapata uwezo wa kuona kile kinachofanyika kwenye kituo chake cha mzani. TANROADS makao makuu wataona kile kinachofanyika kwenye kituo cha mzani. Road Fund Board watakuwa na access ya kuona kile kinachofanyika kwenye mzani, na sisi wizara. Na pale tunapobaini kwamba kuna uvunjifu wa sheria au viashiria vya rushwa, hatutasita kuchukua hatua kali sana dhidi ya watu ambao watahusika na vitendo hivyo. Lakini sasa kama nchi tunajitahidi pia. Ukumbuke bandari ya Dar es Salaam sasa hivi na mizigo mingi sana. Kwa hiyo kuna magari mengi sana ambayo yanasafiri kutumia barabara zetu. Sasa tunazo mizani zetu kwa lengo la kudhibiti uzito barabarani. Wakati huo tunatakiwa tuweke jitihada za kupunguza msongamano wa usafirishaji wa mizigo katika vituo vya mizani ili ile mizigo ifike kwa wakati kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka kufika nchi nyingine za jirani au kwenda maeneo mengine ya kimkakati ambako miradi inatekelezwa. Tunafunga sensa, tunaziita weigh in motion system. Lengo la zile sensa ni kuchuja magari yale ambayo hayajazidi uzito yapitilize, yaendelee na safari. Yale ambayo yanakuwa suspected kuzidi uzito yaingie kwenye kituo cha kudumu cha mzani kwa maana ku verify weight. Tunaamini mpaka sasa tumeshafunga wimu 20 katika nchi ya Tanzania na tumejipanga mwaka wa fedha ujao tunaenda kufunga kwenye mizani 32 ili tuwe jumla na wimu 52 kati ya mizani 77 tulionayo. Kwa hiyo kadri tunavyoenda mpaka kufika bajeti ya miaka mitatu ijazo, mizani zote nchini tutakuwa tumezifunga hizo wimu. Itasaidia sana kupunguza msongamano wa magari katika barabara zetu na katika vituo vyetu vya mizani.
Wakala wa barabara Tanzania TANROADS pamoja na washiriki nao wamefunguka haya.
Kwa majina anaitwa Jafet Kivuyo, mhandisi, na hapa ni kaimu meneja shughuli za mizani TANROADS makao makuu. Kwenye zoezi hili la utoaji elimu tumelenga kuwafikia wasafirishaji pamoja na wafanyakazi wetu kwenye vituo vya mizani wa kanda ya Ziwa, kwa maana ya mikoa ya Mwanza, Mara, Geita, Simiyu na Kagera. Na kimsingi TANAP ya wafanyakazi wa mizani huwa sio tatizo hata siku moja, kwa sababu iko kwenye control yetu. TANAP ya wenzetu wasafirishaji inategemea, tunajitahidi kutoa elimu na wanakuja kama alivyosema mkurugenzi wa usalama na mazingira. Kwa mwaka juzi na mwaka jana tuliweza kufikia wasafirishaji 2100, lakini mpango ni kwenda zaidi ya hapo, na zaidi sana tunaenda kwenda kuwafikia hata katika yale maeneo ambayo wanafanyia kazi. Juzi tu tarehe 25 tulikuwa na madereva Dar es Salaam, na tuna mpango wa kukutana nao wadau wa usafirishaji Tunduma muda sio mrefu. Kwa hiyo tukienda kule tunaamini kwamba mazingira yale tutawafikia kwa wingi zaidi katika maeneo yao ya kazi. Lakini nini sasa kinachofanyika katika eneo hili la Mwanza? Moja ni kutoa elimu kwa ajili kwa watumishi wetu wa mizani. Moja, waweze kuzingatia hizo tools za kufanyia kazi, zile sheria ambazo wanafanyia kazi wazingatie, waweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Lakini pia waweze kutoa huduma kwa wateja ambao ni wasafirishaji ambao tunahudumia. Wao ni wako kwenye sura ya taasisi yetu, wao ndio first people unawakuta kwenye taasisi yetu. Wasafirishaji wametoka nje ya nchi, wametoka sehemu yoyote walikotoka, wanawakuta kwanza wao. Kwa hiyo lazima wajue namna ya kuwahudumia wale wateja, lazima wajue namna ya kutatua changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo lazima tuwape hiyo elimu kwa ufanisi zaidi.
Kwa jina naitwa Richard Ruyango, ni kaimu meneja mkoa wetu wa Mwanza upande wa TANROADS. Niwakaribisheni, lakini pia niwapongeze kwa kupata nafasi hii ambayo ni adimu sana, hasa kwa baadhi ya watumishi ambao ni wapya katika kada hii kuja kupata maelekezo muhimu, hususa ni katika shughuli za mizani katika mikoa yetu. Ndugu zangu, kuwatakia kila la heri katika mafunzo haya, na tuna imani mafunzo haya ambayo tunapata yanagharimiwa na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hususan kufanya sisi watumishi wa umma tuweze kuelewa wajibu wetu. Lakini licha ya kuelewa wajibu wetu, kuna kanuni na taratibu ambayo inabidi tuzifuate ziweze kutusaidia katika kutekeleza majukumu yetu ya kila wakati. Na nina imani katika shughuli zetu za mizani kuna changamoto nyingi ambazo inawezekana mnakutana nazo, lakini mnashindwa kupata suluhu. Kwa hiyo tuna imani mafunzo haya yatakuwa ni mojawapo ya suluhu kuwafanya nyinyi kufanya kazi kwa amani na utulivu. Lakini pia katika mafunzo haya nina imani mtajifunza kujua jinsi gani ya kudhibiti uzito wa magari yanayopita katika maeneo yetu, kwenye barabara zetu. Na mkumbuke pia barabara hizi zinatengenezwa kwa gharama kubwa sana, lakini uharibifu unapotokea kwa sababu ya kuzidisha uzito, basi unakuwa ni uzembe wa baadhi yetu sisi wenyewe. Na mtajifunza kwa nini serikali imekubali kuweka mizani katika barabara zetu, lengo kubwa ni nini. Lakini pia mtajifunza baadhi ya magari yanayokuwa na vibali maalum kwa ajili ya kupitisha mizigo hiyo. Lakini pia mtaelewa mizani na vifaa vyake, mtaelewa utaratibu wa upimaji magari, mtajifunza taarifa maalum zinazotakiwa wakati wa upimaji wa magari na kadhalika na kadhalika. Farijika kuona kuwa kuna baadhi ya wasafirishaji nao wamekaribishwa, lakini bado ni wachache kulingana na idadi ya watu wanaosafirisha mizigo. Kwa hiyo mkurugenzi wetu mgeni rasmi, nafikiri huko mbeleni tupate nafasi pia ya wale wanaosafirisha mizigo nao kupata semina pamoja na vijana hawa. Inaweza ikawa ni ufumbuzi mmojawapo wa kuwafanya hawa wawe na mahusiano mema katika kazi wanazozifanya dhidi ya wale wanaosafirisha mizigo kwa kutumia magari. Ndugu viongozi, mimi ya kwangu ni machache.
Jina langu naitwa Stella Mafue, nimetokea mzani wa Bwanga mkoani Geita. Mafunzo haya yanatusaidia sisi kufanya kazi kwa weledi, lakini pia kuelimisha transporters juu ya udhibiti wa uzito na kwa ajili ya kulinda pia barabara zetu.
Naitwa Engineer Lumelezi Albert Gululi, natokea mkoa wa Shinyanga TANROADS, ni afisa mizani, nasimamia mizani ya Tinde. Swala la rushwa linazungumzwa sana katika mizani na mafunzo haya nina imani ataenda kuliongelea pia, kwa sababu ujenzi wa miundombinu ni kweli kabisa unagharimu pesa nyingi sana. Sasa ukiachia gari likapita ile hali limezidi na kiendelea kuharibu barabara, serikali inaingia gharama kubwa sana kufidia uharibifu wa ile nanili. Kwa hiyo mafunzo haya binafsi na imani yanaenda kutatua kwa kiasi fulani hili tatizo.
Hii ni News Update Media na mimi ni Loveness Rajab.